Wote tunafahamu kwamba matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yanaweza yakasababisha tukawa na taifa lisilo na amani na utulivu, taifa lisilo na maadili, kwa sababu mitandao ya kijamii ikitumika vibaya pia inaweza ikaangamiza hali ya taifa, hali ya usalama na amani ndani ya taifa letu.
Pia ni wasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyowasababishia matatizo ya afya ya mwili na akili. Mkumbuke kuwa vijana ni taifa la leo na vile vile ni taifa la kesho.
Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limeelekeza sehemu sahihi.
Rasmi mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa kundi la lazima mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi yalifunguliwa rasmi tarehe 18 Juni Septemba tarehe 18 Juni 25. Mafunzo haya yameendeshwa kwa muda wa majuma 12 mfululizo kwa kufuata silabi ya mafunzo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yanalenga kumjengea kijana ukakamavu, ustahimilivu, nidhamu nzuri, uzalendo, uaminifu, kupenda kazi za mikono na kumwandaa kijana kuwa sehemu ya jeshi la akiba.
Pia kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, hasa kwenye kipindi cha uchaguzi, tumejifunza na tumefundishwa tuweze kuwa maambasada au mabalozi wazuri, ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza kutumia mitandao ya kijamii kwa kusababisha vurugu, hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi.
Kabisa nimefurahi kuhitimisha mafunzo yetu vizuri, kwa sababu mwanzo ilikuwa ugumu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tumejifunza mambo mengi, tumejifunza kujiamini. Pia mafunzo tuliyopata yanatusaidia sana katika maisha ya kawaida.